Unaohatarisha maisha yao. Lakini amekwenda mbele zaidi akasema 2010 hiyo hiyo, nataka hapa tuelewane. Swala la afya tutakuja, lakini hapa tunalitolea mfano tu kwamba ile trickle down effect haijafanya kazi. Anasema 2010 hiyo hiyo ambayo watu waliokufa kwa shibe ni milioni 3, waliokufa kutokana na terrorist attack, kuvamiliwa na magaidi, kuvamiwa, kuuawa na magaidi. Hata ukisema ni Waislamu peke yao magaidi, walikuwa ni 7,000 na yani watu chini ya 8,000 ndio waliouawa na magaidi mwaka 2010, magaidi wote duniani. Alafu waliokufa kwa shibe 2010 ni ngapi? Milioni 3. Haya, ni nani gaidi zaidi? Ni hao wanaitwa magaidi au ni mfumo wa maisha ndio gaidi mkubwa? Kwa sababu ukisoma maana ya gaidi, al-irhabu ni kule kutia hofu. Hofu, neno hofu halitoki katika maana ya ugaidi. Kila ukisoma definition ya ugaidi, neno hofu lipo, kutishia, kueneza hofu, watu wakawa hawaishi kwa amani, ule ni ugaidi. Sasa ugaidi uko katika mafungu mbalimbali. Ikiwa vyakula vinaua na vingine vimekusudiwa kabisa kwa maabara, na mkifuatilia mambo mengine, ndio uliuliza swali hapo, unaweza usiamini. Kuna mambo yanajiri huku chini chini katika jamii yetu, uweze ukaamini kwamba watu wanakula mpaka kashata zilizochanganywa na maji ya bangi na zinauzwa kwa bei, sio bei ya kashata tuliozoea, sio? Na watu wanazipenda hizo kashata na wanajua bei hii sio ya kashata kweli, lakini zina bangi. Sasa nyie mmeanza leo kashata za bangi, eh? Wenzenu wameanza zamani kwamba chakula anachokuwekea anaweka vitu ambavyo vinakufanya wewe uwe na uraibu. Mnajua uraibu, tumezungumza mara nyingi. Uraibu ni nini? Kiingereza wanasema Unakuwa addicted, kwamba ukila unataka ule tena, uende ukale tena, ili kumaintain nini soko, kuhakikisha kwamba mteja hato watoka. Sasa sio vitu vya Waswahili tu hivi vya bangi vya juzi, wenzao wameanza siku nyingi, tena wameanzia maabara kuhakikisha ukila vyakula vyao utaendelea kula, utakuwa addicted. Sasa hayo ni matatizo ya ulimwengu, hata katika kudefine nini maana ya ugaidi.